Ladies and gentlemen, another day, another dollar. Chapter nyingine Insta story inafunguliwa leo na story ni kibao, mshikaji wangu. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, hakikisha unafanya hivyo, sogea na sisi karibu ili tuweze kwenda sawa zaidi. Nifanye kuwa rafiki, nikufanye kuwa ndugu wa damu kwenye platform yangu Instagram @AllyKashmir, anasomeka kama ALLY_ then KASHMRY, na kuwa ni vizuri zaidi. Karibu sana. Leo chapter kwanza Insta story inafunguka na story ya kwake Harmonize. Tunafahamu kwamba amedropisha ngoma yake mpya inaitwa Kushoto Kulia. Aya, Kushoto Kulia. Ile ngoma bwana amedropisha video yake na watu kupitia platform ya Instagram inavyo trend ni kuhusiana na Harmonize kwamba kuna baadhi ya idea amezichukua kwenye ngoma ya Baba Lao and stuff like that, lakini tunafahamu duniani hakuna kitu kipya, ni kwenye uboreshaji tu, ni vitu kama hivyo, kwa sababu hata Diamond walikuwa wanasema kwamba ile ngoma kuna ngoma nyingine ambayo walishawahi kufanya idea zile. So tumekuja sasa kwenye ngoma ya Kushoto Kulia ya Harmonize. Imeonekana kuna baadhi ya scene ama shot ambazo zimepigwa like kwenye Baba Lao, you know what I'm saying? So hiko ndio kitu ambacho kimeweza kutrend kama unavyoona hizo picha hapo and stuff like that. For anything tutaweza kukudropishia zaidi kuhusiana na mchongo wote kuhusiana na jamaa Harmonize the way anavyo trend kupitia platform yake ya Instagram. Na story nyingine leo imetrend kuhusiana na Mbwana Ally Samatta, miongoni mwa wachezaji wa mipira kutoka Tanzania anayewakilisha vizuri na kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Sasa hii tunavyoongea amekula deals na yupo kwenye kampuni Moko ya Mohamed Salah, raia kutokea hapa hapa Afrika, anakipiga pale Liverpool. Na hiyo ni baada tu ya kuweza kupost kupitia platform yake ya Instagram. Mbwana Ally Samatta kama ambavyo unaona kwenye platform yetu hapo, tukasema so kesi tuwasogezewa Tanzania kwa sababu ni dini ambalo kiukweli tunajivunia nalo. Mbwana Ally Samatta miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri kabisa Tanzania. Other story ambayo imeweza kutrend ni story pia kwake Lionel Messi baada ya kushinda tuzo ya Ballon d'Or jana, na hii ilikuwa inasubiriwa kwa hamu zaidi. Cristiano Ronaldo miongoni mwa wachezaji pia ambao walikuwa wanashindishwa nao pamoja na beki yule wa Liverpool anaitwa Van Dijk, na hiki ni kitu ambacho kiukweli kilitegemewa na baadhi ya watu wengi kutokana na utofauti mkubwa wa magoli na mechi ambazo amecheza kati ya Ronaldo pamoja na Lionel Messi. Na hatimaye Didier Drogba jana alikuwa miongoni mwa watu waliotaja mshindi, na yeye alimtaja Lionel Messi kuwa miongoni mwa washindi katika tuzo ya Ballon d'Or. Congratulations kwa Lionel Messi na mashabiki wote, mafans wote wa Barcelona pamoja na mafans wote wa Lionel Messi. Hizo ni historia ambazo zimetrend katika siku hii ya leo Disemba 3, 2019, na nikaona sio kesi niweze kusogezea mchongo huu karibu. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hakikisha unafanya hivyo, na tufollow pia kwenye platform yetu ya Instagram @ThinkersTV. Mimi naitwa Ali Kashmir, big up kwa Peter pamoja na James. Till next time, bye bye.